Alafu Isaya 5:11-22, yaani heri wale waamkaa asubuhi na mapema wakitafuta kinywaji.
Kitu ya kukula.
Sio kula, kinywaji.
Poa anafika chini. Tunaona.
Sawa.
Sicheki, lakini
Hata mimi.
Na sasa mbona unaambia mtoto asiniongeleshe? Kwani kuna ubaya na mtoto na mimi ama?
Ni wewe ulibeba. Ni wewe ulizaa. Ni wewe ulienda leba.
Na nauliza.
Wewe unajua uchungu wa kupush.
Sikia kwanza wewe nakuuliza mtoto.
Unauliza nini? Unajua uchungu wa kupush. Na pia mimi nakuuliza.
Ai, lakini vai. Huwezi hata nitembelea pale nyumbani. Eh?
We, mi hata sijuangi kutembelea watu wenye lakini usijali.
Ah.
Pengine nitakuja kama mama hayuko.
Mau si alitravel hajarudi bado.
Ah,
Eh, alitravel hayuko.
haujanipea update.
Ah, sasa hii niko tu na ule msichana wangu wa Shili. So you are free. Yeah, you are free. Home is your home. Eh?
Ah, wewe wacha.
Ah, vai.
But ni sawa, huku kwetu unaweza kuja anytime.
Eh.
Hakuna restrictions.
Ah, huku ndugu yako Mrasta nanipeanga wasiwasi. Nikipita hivyo najua sasa nimemwacha kama amekaa pale mtoni.
Ah, hizo ndio base zake.
Eh.
Mwana azia kusuma ima mwana na mwana azia kusuma ima ndiegu ndiegu baba ukarirangaki zuni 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 zuni.
Mlevi.
Sasa unaona umepata advice for free.
Mimi sitaki. Alafu umetafuta mlevi?
Hiyo ni advice.
Yote.
Alafu
Ni kama mlipata ni mlevi. Mweleze, mlipata ni mlevi hiyo.
Si ndio?
Mlevi anatembea,
Huyo ni mlevi ulipata.
Anataka tu
anaenda one umetongoza mwenye unampenda, alafu umpeleke.
Hivyo hivyo. Ndio hata mawaidha unazipata huko sasa.
Eh.
Upata mawaidha sasa.
Ndio hiyo.
Sasa unapaka sasa unakuja maji mwenyewe. Mzee mpeleke na marada.
Eh. Wallahi, sasa mimi nakuja maji mwenyewe. Na umeoa mwanamke yuko ndani ya nyumba.